Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life. Nasema bado haujachelewa. Narudia tena, bado haujachelewa. Maisha yako hapa duniani lazima imefikia hatua kwenye process yako ya kufanya jambo kwenye maisha. Huwa inafikia hatua unajiona kwamba mimi nimechelewa, hichi kitu siwezi nikakifanikisha, umri wangu umekwenda, maisha yangu hivi, nikianza leo nitafika wapi? Mbona kuna wenzangu ambao tulianza wote au walinitangulia mpaka leo wamefika mbali, mimi nitawafikia lini? Kwa hiyo unapokuwa na hayo mawazo unahisi kwamba bora usifanye, kwa sababu unaona kuna watu wameshafika mbali, kuna watu wamesha kuacha, kuna watu ambao wameshafanikiwa na kile kitu ambacho unataka ukifanya. Lakini leo nina taarifa njema kwa ajili yako kwamba bila kujali ni wangapi unaona wapi na wamefanya mambo makubwa yapi, wewe ukifanya kitu kile kile kwa njia ya utofauti ukaongeza ubunifu, kuna uwezekano mkubwa wa kuja kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Maisha yako lazima ifikie hatua uamini kwamba hujachelewa. Ukiona haujamjua Mungu, jua hapo umechelewa. Lakini ukishamjua Mungu tu, bado hujachelewa. Kuna vitu kwenye maisha ulivitamani muda mrefu hujavipata, lakini leo ukianza kuvifanyia kazi vitaleta matokeo. Kuna biashara fulani ulitamani uzianzishe tangu kipindi hicho, lakini ukawa ni mtu anagairisha mambo, anagairisha mambo, lakini leo ukizianza zitaanza kuletea matunda. Kuna watu kwenye maisha ulitaka kuwavutia, lakini ukawa una hofu, una mashaka, una wasiwasi. Lakini kumbuka, hofu, mashaka ni idea tu, ni mawazo tu ambayo unayapa nguvu, unayapa uwezo, unayapa mamlaka ndani yako, na yanakutengenezea hofu ya kitu ambacho hata hujakiona, hujakigusa, hujaanza kukifanyia kazi. Kuna watu ambao kwa sababu wasingeweza kukataa woga, leo wasingekuwa mahali walipo. Lakini kwa sababu waliweza kugundua kwamba huu woga ni kitu kinanitishia tu, ni kweli kinatishia, kina sauti ndani, lakini sauti hiyo siku ukianza kuibinya, siku ikianza kuibania, haitoweza kusumbua. Nataka nikufundishe mbinu za kubana sauti ya hofu na mashaka ndani yako. Anza unapoamka asubuhi, anza kujiona wewe ni bora, anza kujiamini wewe, anza kuwa jasiri, anza kuamini kwamba bila kufanya hichi, ina maana siku nikiondoka itakuwaje? Na hapo nifanye nisifanye nitakufa. Sasa kwa nini nisifanye alafu niishi maisha mazuri lakini baadaye nitaondoka? Huwa watu wengi kwenye maisha huwa tunaogopa sana sana kifo, kwamba nikifanya kitu fulani si nitapata hasara fulani, nikifanya kitu fulani hivi nitapata matokeo kweli? Hapana. Je, hivi usipofanya unapata nini? Na je, ukifanya kwa nini usifanye? Bora ufeli kuliko kutofanya. Kwa hiyo leo nataka nikwambie, ukianza kufanyia kazi jambo lolote, wazo lolote, au ukafanya biashara unayohitaji leo, dakika hii, saa hii, ukaanza mchakato, nakupa uhakika utakuja kugundua kwamba niliogopa tu bure, nilichelewa tu bure, nilikuwa napoteza muda wangu bure. Maisha yako usikubali hata siku moja kupoteza muda wako wa thamani. Unaweza kupata chochote muda wote, saa yoyote, na kubadili historia ya maisha yako, kwa sababu Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, yuko ndani yako na anaweza kubadili historia ya maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Naupenda sana sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.